Visa vya kutoweka kwa Wakenya wa kawaida wale maarufu na raia wa mataifa ya kigeni katika hali ya kutatanisha vimekithiri hapa nchini. Haki kwa familia za waathiriwa zikiwa finyu na uchungu zaidi ukiwa kwa baadhi ya familia hizo kukosa kuiona miili ya wapendwa wao, na cha mno zaidi majibu ya kupotea na vifo vyao ambavyo mara nyingi vimetekelezwa kinyama. Majibu yakisalia balagha kwa familia hizi, asasi husika zinazowekewa imani ya kuwajibu nazo zimejitokeza na kudai ngoma ipo, ngoma ya kung'amua maswali hayo. Mamlaka ya kudhibiti utendakazi wa polisi unataja kuwa polisi wanaotarajia kuwasaidia wakati wa uchunguzi wamewafeli.
The authority has met serious challenges of non-cooperation from the members of the National Police Service. We hardly get cooperation. When we summon, we have to insist that they come.
The authority wishes to affirm that it will invoke the provisions of Section 31 of the IPOA Act. Further, in instances where it is evidenced, the authority will invoke individual or command responsibility to ensure accountability.
Anajiri huku mamlaka hayo ya IPOA ikisema kuwa kufikia sasa wanachunguza visa 112 vya watu walioripotiwa kupotea kwa njia ya kutatanisha. Miili 25 iliyopatikana imetupwa katika mto Yala, baadhi yake ikiwa imesundikwa kwenye magunia na alama za mateso. Miili mingine 13 ikipatikana mto Tana, na mwisho kabisa watu 11, kati yao 8 wakiwa polisi, waliouawa eneo la Turkana Mashariki. Rais William Ruto hata hivyo, katika kikao na chama cha mawakili hapa nchini amesisitiza uthabiti wake wa kukabiliana na mauaji ya kiholelaholela kwa kuahidi kutengeza jopo litakalochunguza mauaji hayo. Milia Kisenya, Runinga ya K24.